Bismillahi rahmani rahim. Kisha Sheikh anasema swali namba 6, hawili almubtadaa fi kullin min aljumali alatiyati ila jam'in, badilisha mubtada katika kila sentensi miongoni mwa sentensi zifuatazo kwenda katika wingi. Kwa hiyo mubtada ikiingia katika wingi, pia vile vitendo ambavyo vitakuja baada ya hiyo mubtada itabidi pia vibadilike viwe ni vya wingi. Mfano namba 1, at-talibu yadkhulu al-fasla. At-talibu yadkhulu al-fasla. Kwa hiyo hapo itakuwa at-talibu wingi wake at-tullabu. At-tullabu wanafunzi. Itakuwa mwanzo ilikuwa at-talibu yadkhulu al-fasla, mwanafunzi anaingia darasani. Sasa hivi ni wanafunzi wanaingia darasani. Kwa hiyo at-tullabu yadkhuluna al-fasla. At-tullabu yadkhuluna al-fasla, wanafunzi wanaingia darasani. Hiyo ni namba 1. At-talibu yadkhulu al-fasla, at-tullabu yadkhuluna al-fasla. Namba 2, ar-rajulu yaakulu al-aruzza, mtu anakula ubwabwa. Al-aruzza ni wali. Ar-rajulu yaakulu al-aruzza, mtu anakula wali. Ar-rajulu wingi wake ni ar-rijalu. Kwa ar-rijalu yakuluna al-aruzza, watu au wanaume wanakula wali. Ar-rijalu yakuluna al-aruzza. Namba 3, al-amilu ya'malu fil masna'i 8 sa'atin, mfanyakazi anafanya kazi kiwandani masaa 8. Al-amilu ya'malu fil masna'i 8 sa'atin, mfanyakazi anafanya kazi kiwandani masaa 8. Al-amilu mfanyakazi wingi wake al-ummalu. Al-ummalu wafanyakazi, ya'maluna fil masna'i 8 sa'atin, wafanyakazi wanafanya kazi kiwandani saa 8, yani kwa saa 8. Al-ummalu ya'maluna fil masna'i 8 sa'atin, wafanyakazi wanafanya kazi kiwandani saa 8. Namba 4, at-tajiru yaftahu dukana fi saati thaminati, mfanyabiashara anafungua duka saa 2. As-saatu thamina ni saa 8, lakini muda wa kwenye Kiarabu ni kama vile unavyosoma kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo 8 inakuwa ni 2. As-saatu thamina maana yake ni saa 2. Kwa mfanyabiashara hufungua duka saa 2. Ikija katika wingi, at-tujaru yaftahuna dakakina fi saati thaminati, wafanyabiashara wanafungua maduka saa 2. At-tujaru yaftahuna, wafanyabiashara wanafungua. Sasa haiwezi kuwa duka moja, ibidi maduka mengi. Ad-dakakina, maduka mengi. Fi saati thaminati. Namba 5, at-tabibu yadhhabu alana ila almustashfa, daktari anaenda hivi sasa kwenda hospitali. At-tabibu yadhhabu alana ila almustashfa. At-tabibu wingi wake ni al-atibba'u. Al-atibba'u yadhhabuna alana ila almustashfa, madaktari wanaenda hivi sasa kwenda hospitali. Al-atibba'u yadhhabuna alana ila almustashfa, madaktari wanaenda hivi sasa hospitali. Ukhti tabhathu anil miknasati, dada yangu anatafuta ufagio. Almiknasatu ufagio. Ukhti tabhathu anil miknasati, dada yangu anatafuta ufagio. Dada ni mmoja, akiwa wengi akhawat. Wa akhawati yabhathna, dada zangu wanatafuta. Akhawati yabhathna anil miknasati, wanatafuta ufagio. Akhawati yabhathna anil miknasati, dada zangu wanatafuta ufagio. Namba 7, almudarrisatu tadkhulu alfasla fi saati sabiati, mwalimu anaingia darasani saa 1. Almudarrisatu tadkhulu alfasla fi saati sabiati, mwalimu anaingia au huingia darasani saa 1. Wakiwa ni wengi, almudarrisatu yadkhulna alfasla fi saati sabiati, walimu huingia darasani saa 1. Almudarrisatu yadkhulna alfasla fi saati sabiati, walimu huingia darasani saa 1. Namba 8, at-talibatu taktubu darsa, mwanafunzi wa kike huyo anaandika somo lake. At-talibatu taktubu darsa. Wakiwa wengi, At-talibatu yaktubna ad-darsa, wanafunzi wanaandika somo. At-talibatu yaktubna ad-darsa. Namba tisa, zamilatu ukhti taarifu al-lughata al-faransiyata, zamili wa dada yangu, ile classmate wake anayesoma naye. Zamilatu wa dada yangu anafahamu lugha ya Kifaransa. Zamilatu ukhti taarifu al-lughata al-faransiyata, zamilatu wa dada yangu anafahamu lugha ya Kifaransa. Wakiwa ni wengi itakuwa zamilatu ukhti, mazamili wale wengi wa dada yangu wanafahamu. Yaarifna al-lughata al-faransiyata, yaarifna al-lughata al-faransiyata, wanafahamu lugha ya Kiarabu. Zamilatu ukhti yaarifna al-lughata al-faransiyata, wale maklasmate wa dada zangu wanafahamu lugha ya Kifaransa. Sentensi ya 10, bintu ammi tadrusu fil madrasati thanawiya, binti wa ammi yangu anasoma katika shule ya thanawiya, shule ya juu ile advance kwa kwetu, form 5 na form 6. Bintu ammi tadrusu fi almadrasati thanawiya, bintu ammi yangu anasoma katika shule ya thanawiya. Wakiwa ni wengi, banatu ammi, mabinti wa ammi yangu, yadrusna fi almadrasati thanawiyati, wanasoma katika shule ya thanawi. Banatu ammi yadrusna fi almadrasati thanawiyati. Namba saba, anith alfa'ila fi kullin min aljumali alatiya, mfanye mtendaji wa kitendo kuwa ni wa kike katika kila sentensi miongoni mwa hizi sentensi zinazofuata hapa. Namba moja imeandika aina yadrusu akhuka ya Aliyu, wapi anasoma kaka yako ewe Ali. Aina yadrusu akhuka ya Aliyu, wapi anasoma kaka yako ewe Ali. Kisha mbele akaandika aina tadrusu ukhtuka ya Ali, ni wapi anasoma dada yako ewe Ali. Aina tadrusu ukhtuka ya Ali, wapi anasoma dada yako ewe Ali. Namba mbili, yashrabu abi alqahwata, anakunywa baba yangu kahawa. Yashrabu abi alqahwata, anakunywa baba yangu kahawa. Yashrabu abi alqahwata. Ikiwa ni mwanamke, mfano ni mama, itakuwa ni tashrabu, tashrabu ummi alqahwata, anakunywa mama yangu kahawa. Tashrabu ummi alqahwata, anakunywa mama yangu kahawa. Tashrabu ummi alqahwata. Sentensi inayofuata, yal'abu tiflu ma'a ukhtihi, anacheza mtoto pamoja na dada yake. Yal'abu tiflu ma'a ukhtihi, anacheza mtoto mmoja na dada yake. Akiwa ni mtoto wa kike itakuwa talabu tiflatu ma'a ukhtiha, anacheza mtoto mdogo wa kike. Atiflatu, talabu tiflatu ma'a ukhtiha, anacheza mtoto mdogo pamoja na dada yake. Wa kiume hapa ni kuwa yalabu atiflu, anacheza mtoto ma'a ukhtihi, pamoja na dada yake. Wa kike inakuwa talabu tiflatu ma'a ukhtiha, anacheza mtoto mdogo pamoja na dada yake. Namba nne, yadhhabu talibu ila almadrasati, anaenda mwanafunzi shule. Yadhhabu talibu ila almadrasati, anaenda mwanafunzi shule. Ikiwa ni wa kike, tadhhabu talibatu ila almadrasati, anaenda mwanafunzi shule. Tadhhabu talibatu ila almadrasati, anaenda mwanafunzi shule. Namba tano, aina yajlisu almudarrisu, wapi anakaa mwalimu? Aina yajlisu almudarrisu, wapi anakaa mwalimu? Mwalimu wa kiume huyo. Akiwa ni wa kike, aina tajlisu almudarrisatu, ni wapi anakaa mwalimu wa kike huyo? Aina tajlisu almudarrisatu, ni wapi anakaa mwalimu? Swali namba 8 nasema taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Tadhhabu, ameandika tadhhabu, anta tadhhabu, wewe unaenda, mwanaume, anta tadhhabu, na hiya, yeye mwanamke, tadhhabu. Kwa hivyo kitendo cha mwanaume anayezungumzishwa kinafanana na kitendo cha mwanamke asiyekuwepo. Anta tadhhabu, pia hiya tadhhabu, vinafanana. Swali namba 9 nasema hawil alfi'la fi kullin min aljumal alatiya ila mudhari'in, badilisha kitendo katika kila sentensi miongoni mwa sentensi zifuatazo kuja katika wakati huu uliopo. Akaandika namba moja, ana dhahabtu ila suqi, mimi nilienda sokoni. Ana dhahabtu ila suqi, mimi nilienda sokoni. Kisha mbele akaandika ana adhhabu ila suqi, mimi naenda sokoni. Ana adhhabu ila suqi, mimi naenda sokoni. Namba mbili, ghasala alwaladu wajhahu bisabuni, aliosha mtoto uso wake kwa sabuni. Ghasala alwaladu wajhahu bisabuni, aliosha mtoto uso wake kwa sabuni. Huo ni wakati uliopita. Kisha katika wakati uliopo, yaghsilu alwaladu wajhahu bisabuni, anaosha mtoto uso wake kwa sabuni. Yaghsilu alwaladu wajhahu bisabuni, anaosha mtoto uso wake kwa sabuni. Ghasala inakuwa yaghsilu. Sentensi namba tatu, at-tullabu kharaju min alfasli, wanafunzi wametoka darasani. At-tullabu kharaju min alfasli, wanafunzi wametoka darasani. Huo ni wakati uliopita. Wakati uliopo, at-tullabu yakhrujuna min alfasli, wanafunzi wanatoka darasani. At-tullabu yakhrujuna min alfasli, wanafunzi wanatoka darasani. Kharaja yakhruju, wakiwa ni wengi, yakhrujuna. Namba nne, bi ayi jami'atin darasta ya Faisalu, katika chuo gani ulisoma ewe Faisal? Bi ayi jami'atin darasta ya Faisalu, katika chuo gani ulisoma ewe Faisal? Huo ni wakati uliopita. Bi ayi jami'atin darasta. Wakati uliopo, bi ayi jami'atin tadrusu ya Faisalu, katika chuo gani unasoma ewe Faisal? Bi ayi jami'atin tadrusu ya Faisalu, katika chuo gani unasoma ewe Faisal? Sentence namba tano, at-talibatu dakhalna al-fasla. At-talibatu, wanafunzi hao wengi. Talibatu dakhalna al-fasla, wanafunzi wengi hao wa kike waliingia darasani. Talibatu dakhalna al-fasla. Tukija katika wakati uliopo itakuwa at-talibatu yadkhulna al-fasla, wanafunzi wanaingia darasani. Talibatu yadkhulna al-fasla, wanafunzi wanaingia darasani. Dakhala yadkhulu, dakhalat tadkhulu, wakiwa ni wanawake wengi yadkhulna. Na namba sita, laibat Aminatu maa ukhtiha, alicheza Amina pamoja na dada yake. Laibat Aminatu maa ukhtiha, alicheza Amina pamoja na dada yake. Wakati uliopita laibat, ila katika wakati uliopo itakuwa talabu Aminatu maa ukhtiha. Talabu Aminatu maa ukhtiha, anacheza Amina pamoja na dada yake. Namba saba, hiyo utaifanya utaituma kwa admin insha Allah. Namba nane pia. Namba tisa, nazala arrukabu min alhafilati, walishuka wa abiria wale kutoka kwenye basi. Nazala arrukabu min alhafilati, wakati uliopo itakuwa yanzilu arrukabu min alhafilati, wanashuka abiria kutoka kwenye gari. Na namba 10 pia utaifanya na kuituma kwa admin insha Allah. Swali namba 10, taamal almithalain, zingatia mifano miwili. Thumma hawwil alaf'ala, kisha badilisha vitendo fil jumal alatiya, katika sentensi zifuatazo, ila af'alin manfiyatin, kwenda katika vitendo vyenye kukanusha. Akasema sentensi ya kwanza, kataba Ahmadu ad-darsa, ameandika Ahmad somo. Ma kataba Ahmadu ad-darsa, hajaandika Ahmad somo. Kwa hiyo hii ma ndio ile yenye kukanusha. Ma kataba Ahmadu ad-darsa, hajaandika Ahmad somo. Sentensi ya pili, yaktubu Ahmadu ad-darsa, anaandika Ahmad somo. Yaktubu Ahmadu ad-darsa, anaandika Ahmad somo. Kisha akakanusha akasema la yaktubu Ahmadu ad-darsa, haandiki Ahmad somo. La yaktubu Ahmadu ad-darsa, haandiki Ahmad somo. Sentensi namba moja, ana ashrabu shaya. Ana ashrabu shaya, mimi nakunywa chai. Ana ashrabu shaya, mimi nakunywa chai. Naam. Kikanusha hiyo nasema ana la ashrabu shaya, mimi sinywi chai.
Ana la ashrabu shaya, mimi sinywi chai. Namba mbili, laibna kurata alqadami alyawma, tulicheza mpira wa miguu leo. Laibna kurata alqadami alyawma, tulicheza mpira wa miguu leo. Laibna kurata alqadami alyawma. Kanusha, ma laibna kurata alqadami alyawma, hatukucheza mpira wa miguu leo. Ma laibna kurata alqadami alyawma. Kwa vitendo vya wakati uliopita tutatumia ma kwenye kukanusha, ma laibna, lakini vitendo vya wakati uliopo natumia la kwenye kukanusha. Ana la ashrabu alqahwata. Na sentensi namba tatu, abi yadhhabu ila suqi kulla yawmin, baba yangu huenda sokoni kila siku. Abi yadhhabu ila suqi kulla yawmin. Kanusha, abi la yadhhabu ila suqi kulla yawmin, baba yangu haendi sokoni kila siku. Abi la yadhhabu ila suqi kulla yawmin, baba yangu haendi sokoni kila siku. Namba nne, ukhti tadrusu bil jami'ati, dada yangu anasoma chuo kikuu. Ukhti tadrusu bil jami'ati, dada yangu anasoma chuo kikuu. Kanusha, ukhti la tadrusu bil jami'ati, dada yangu hasomi chuo kikuu. Ukhti la tadrusu bil jami'ati, dada yangu hasomi chuo kikuu. Namba tano, ahafidhti surata an-naba ya Maryam, je umehifadhi suratu Maryam ewe suratu an-naba ewe Maryam? Ahafidhti surata an-naba ya Maryam, je umehifadhi suratu an-naba ewe Maryam? Swali hilo. Kanusha hapo utasema ama hafidhti, hivi haujahifadhi? Ama hafidhti surata an-naba ya Maryam, hivi haujahifadhi? Je, haujahifadhi suratu an-naba ya Maryam? Ama hafidhti surata an-naba ya Maryam, hivi je haujahifadhi suratu an-naba ewe Maryam?